Na Migori ndio inakuwa source ya hiyo vita. So pale Migori pia watakubali kufail. Ndio wataulizwa na watu wa Homa Bay. Sasa kama sisi tulifanya hii na nyinyi ndio mnasemanga nyinyi ndio mko mbele kwa hii vita, mmefail aje? Migori barabara highway ni moja na kuna river pale. Hapana, hakuna penye mtakuwa mnajificha ati mnasema wale wengine wako pale nyuma sijui nini branch mkiingia kwa rough road. Hakuna.
Pinto, mbona unaongea kama guni bana?
Sijaongea kama goon, nimeongea juu ile kitu inanipea uchungu.
Eh. Eh.
Mimi
Unaongea kama goon, my brother. You are a lot of friend nakuonanga on a television, but the way you are talking.
ndio sababu nimesema kama wamekubali kunitafuta.
Eh.
Hakuna vile utatoa hapa watu hapa Nairobi, wengine unawatoa Jacaranda, wengine unawatoa sijui Umoja, sijui wapi, alafu wanaenda kupiga watu wa nyumbani, unasema watu wa nyumbani wamefanya nini? Eti ndio wamewapiga. Kwa nini ulikuwa unatoa watu hapa? Unajua watu wa Homa Bay wako, ungeenda pale upate watu wa Homa Bay wapigane wenyewe kwa wenyewe, si eti unawapelekea wageni. Wakati sister yangu ama ndugu yangu amepigwa pale na amepigwa na watu wenye si wa huko, mimi nitafeel aje? Sifuna, acha nikuambie, hatuna shida na wewe. Wenye tulikuwa nao na shida ni Orengo na Babu. Orengo amekuwa akienda Homa Bay akitusi Wanga, anaenda anachokozana. So wewe walikubeba uende pale wapate sympathy. Na hiyo sympathy tulikuwa tumeona kitambo. Unaona? Pale Suba penye mlikuwa mmeona barabara ni mbaya. Hiyo ni area ya Caroli Omondi. Caroli Omondi kama amefail na baada ameenda la Linda Mwananchi, msiseme ni Wanga ama Ruto. Ni huyo mwenyewe hataki kufanya na government, ndio sababu area yake inakaa hivyo. Wakati ulikuwa umetoka from Nairobi ufike Ndhiwa, mlikuwa mnakimbia kwa lami. Huko pia ni Homa Bay Ndhiwa. Mlikuwa mnakimbia kwa lami. Kwa nini ukifika Suba ndio sasa mmeanza Suba South, ndio sasa mmeanza kuenda kwa barabara zingine za vumbi? Wakati mlitoka tu Suba South mkiingia Suba West kwa mili, mlikimbia kwa barabara. Hiyo Orengo, penye Orengo alikuwa ametoka kwa gari akiwa na mapanga, watu wanasema wawa ni wachache tu waende. Hawatoi hiyo. Kwa nini hii ya Abdi ndio wanaona sana?
Haya.
So, lakini ningependa kusema hivi. Wanasiasa, ashua wana opposition, tuache hii mchezo yenye mnataka kucheza. Hamwezi toa watu Nairobi, hamwezi toa watu Kisumu, hamwezi toa watu saidi ya Kisii waende wapige watu wa Homa Bay. Wenye walikuwa wanakimbia na mapikipiki, wenye walikuwa wamebebwa na mapikipiki, hawakuwa ni watu wa Homa Bay. Ni wale watu wenye walipelekwa Homa Bay na walilala Homa Bay, wengine walilala Rodi Kopany, wengine walilala Ndhiwa, wengine walilala Homa Bay Town, wengine walilala Oyugis. Hata hapa Nairobi kuna wenye walitoka na tunawajua, wenye walitoka tunawajua, wenye walienda kupiga watu wetu, na hata si watu wa Homa Bay wenye walikuwa wanachukuliwa hapa. Unapata mtu anatoka Western.
Lakini Pinto, Abdi ni mtu wa Nairobi?
Abdi.
Eh.
Abdi ni mtu, sio mtu wa hakuwa msaidia kupiga wale wenye walienda, watu wa opposition ndio naongea, watu wa opposition.
Unajua
Abdi walikuwa mtu wa Homa Bay na alikuwa na protect area yao.
Eh.
Wao walikuwa na protect area yao. Hakuna vile mgeni atakuja area yako akupige na arudi na anaenda kujigamba. Lazima ujiprotect.
Unajua unatuchanganya Pinto. Wanasema Abdi ni guni, alikuwa anatishia watu.
Alikuwa anatishia wakina nani? Watu wa Homa Bay ama alikuwa anatishia wageni wenye walipelekwa na mapikipiki?
So do you mean KTN walitudanganya, walitoa story?
KTN, hiyo ni kitu, ni mtu ndio, au ni watu ndio wanatengeneza. Hizo script ni watu ndio wanatengeneza. KTN ni watu ndio wanatengeneza. Na hao watu hata vile nimeona KTN, mimi naendaga NTV, sijaiona hiyo upuzi yenye KTN wako nayo. Wana post, yani zile vitu zenye wakina Abdi walifanya ndio wana post. Ile ya Orengo, penye Orengo alikuwa ametoka kwa gari akiwa na mapanga, watu wanasema wawa ni wachache tu waende. Hawatoi hiyo. Kwa nini hii ya Abdi ndio wanaona sana?
Hapo endelea, tuelezee.
So, unataka kuniambia jirani yangu akuja nichokoze kwangu, ninyamaze, watoto wangu wanyamaze? Si lazima wakuje wani protect. How comes? Sifuna, acha nikuambie hatuna shida na wewe. Wenye tulikuwa nao na shida ni Orengo na Babu. Orengo amekuwa akienda Homa Bay akitusi Wanga, anaenda anachokozana. So wewe walikubeba uende pale wapate sympathy. Na hiyo sympathy tulikuwa tumeona kitambo. Unaona? Pale Suba penye mlikuwa mmeona barabara ni mbaya. Hiyo ni area ya Caroli Omondi. Caroli Omondi kama amefail na baada ameenda la Linda Mwananchi, msiseme ni Wanga ama Ruto. Ni huyo mwenyewe hataki kufanya na government, ndio sababu area yake inakaa hivyo. Wakati ulikuwa umetoka from Nairobi ufike Ndhiwa, mlikuwa mnakimbia kwa lami. Huko pia ni Homa Bay Ndhiwa.
Mlikuwa mnakimbia kwa lami. Kwa nini ukifika Suba ndio sasa mmeanza Suba South, ndio sasa mmeanza kuenda kwa barabara zingine za vumbi? Wakati mlitoka tu Suba South mkiingia Suba West kwa mili, mlikimbia kwa barabara up to Nairobi tena. Kwa nini area ya Caroli Omondi kama sa fail aliwapeleka huko, muende muone vile amefail, so msituwekee nyinyi wenyewe. Sifuna, watu wenu walikuwa wamekukataa wakati ulikuwa, sisi hatuna deni yako. Wakati ulikuwa umesimama Bungoma, I hope watu wenu walikuwa wamekukataa. Sasa hivi wanasema tuko na deni. Hakuna deni yenye tuko nayo. Wewe ndio uko na deni yetu. Walikuwa wamekukataa huko Bungoma wakati ulikuwa umesimama mara moja ukakuja Nairobi bado walikukataa. Alafu sasa wakati sasa tuliona huyu kijana tumsaidie tukachip in, tulikupea hiyo kiti. Ukakalia hiyo kiti saa hii. Saa hii hiyo kiti uko na governor, governor ni Sakaja. Nairobi mnasema imefail. Kama Nairobi imefail, mmefail wewe na Sakaja na Papasaris.
Wewe Pinto unakurudisha Homa Bay. Mko kwa serikali, mbona hakuna barabara bwana? Mnasema two term development.
Barabara iko Homa Bay. Lakini side ya Caroli Omondi, juu Caroli hataki kufanya na government, yeye mwenyewe anafaa ulizwe kwa nini hutaki kufanya na government na area yako ndio hata iko chini kabisa.
Wewe unajua wewe ni msomi Pinto, unatuchanganya. Katiba inasemaje? Development is equality. Lazima ufanye na government.
Lazima.
Wow.
Lazima.
So wewe uko na katiba yako.
So lazima juu hata yeye ako kwa government na anatuambia wako opposition na wako kwa government. Wakati wanatuambia wako opposition na anakula pesa msara every month. Every month sitting allowance anapewa, mafuta anawekewa, ako opposition aje? So hataki kufanya na president, anatusi president. Hata sisi wakati Raila Amolo Odinga alikuwa tunasemanga Nyanza iko chini. Juu unapata wakati wanagawana pesa wanaona huyu anatupinga. Unapea yule mwenye ako karibu na wewe. Lakini kama unanipinga nitakupea pesa aje, nitakufanyia maendeleo aje?
Lakini unajua Pinto, wewe na wewe tena utuchanganya nikwambie. Unajua kuna allocation ya counties. Mgao wa kifedha unatoka.
Iko
Sasa mgao wa Homa Bay ulikuwa ukienda wapi?
barabara yenye walikuwa nakimbia haikuwa ni ya county, ilikuwa ni ya national government. Na national government mwenye alikuwa aenda represent ni huyu Caroli Omondi, si Gladys Wanga zake ametengeneza. Hiyo yenye ulikuwa unaona hiyo ni ya national government, national government. Hakuna vile Ruto atakuja kujua hiyo barabara ni mbaya kama Caroli Omondi hawezi enda aongee pale kwa parliament. Atajua aje? Na ndio sababu wamepelekwa pale waende wa represent watu wa Suba South. Kama hutaki kwa represent, anataka kuenda kwa represent wakati wa siasa, wakati wa rally, ionekane vile barabara iko ndio itengenezwe, atuambie yeye ndiye amefail. Unaona? Hapo sasa usiwekee Gladys Wanga. Gladys Wanga ako na barabara zake ametengeneza. Hiyo ni ya Caroli. So niulize swali lingine.
Swali lingine iko, unajua Orengo amepigwa mara mbili. Kuna alikuwa kwa kanisa, kuna vijana mkuki. Kuna tena Orengo akaenda huko gari yake ikachomwa. So Orengo amekuwa akijipiga huko Homa Bay.
Huko Homa Bay. Umesema Orengo alipigwa wapi?
Kuna siku rally amekuwa rally.
Alipigwa Homa Bay. Ni gavana wa wapi? Ni gavana wa wapi?
So unajaribu kusema there's no freedom of movement.
So wanasema hivyo.
Wewe
Alienda uchokozi. Wakati umeenda mahali ugenini, umeanza kutezi mwenye boma, una expect nini? Una expect watoto wake wakuangalie tu wewe uende vile umetuziana. So Orengo tunataka kumwambia Orengo, kama unajua utasimama presidency, utuambie tujue, ukae tukijua utatembea Kenya mzima. Lakini kama unajua bado unataka Siaya, wewe fanyia watu wa Siaya maendeleo, enda kwa kanisa Siaya uende utiziane huko, lakini usikuje Homa Bay kuchokozana. Kwa nini huwezi enda Kisii kuchokozani Kisii? Kwa nini huwezi kuja hapa Nairobi kuja uchokozani huku? Kwa nini huwezi? Sasa hii umeanza na Migori. Niliona mkisema Migori mnakuja. Eh? Na hata niwaambie, hata kama nyinyi pia mtanitafuta, hata niwaambie kitu moja. Migori, Homa Bay walilearn hii vita from Migori. Na Migori ndio inakuwa source ya hiyo vita. So pale Migori pia watakubali kufail. Ndio wataulizwa na watu wa Homa Bay. Sasa kama sisi tulifanya hii na nyinyi ndio mnasemanga nyinyi ndio mko mbele kwa hii vita, mmefail aje? Migori barabara highway ni moja na kuna river pale. Hapana, hakuna penye mtakuwa mnajificha ati mnasema wale wengine wako pale nyuma sijui nini branch mkiingia kwa rough road. Hakuna.
Pinto, mbona unaongea kama guni bana?
Sijaongea kama guni, nimeongea juu ile kitu inanipea uchungu. Mimi
Unaongea kama guni my brother, you are a lot of friend nakuonanga on a television, but the way you are talking
ndio sababu nimesema kama wamekubali kunitafuta. Hakuna vile utatoa hapa watu hapa Nairobi, wengine unawatoa Jacaranda, wengine unawatoa sijui Umoja, sijui wapi, alafu wanaenda kupiga watu wa nyumbani, unasema watu wa nyumbani wamefanya nini? Eti ndio wamewapiga. Kwa nini ulikuwa unatoa watu hapa? Unajua watu wa Homa Bay wako, ungeenda pale upate watu wa Homa Bay wapigane wenyewe kwa wenyewe, si tu unawapelekea wageni. Wakati sister yangu Ama ndugu yangu amepigwa pale na amepigwa na watu wenye si wa huko, mimi nitafeel aje? Nimeona watu wanasema, oh, sijui Gladys Wanga alileta goons. Wenye walileta goons ni hawa hawa. Nimeona kuna clip ilikuwa inaonyesha watu wakipewa mapanga na ngiri. Hawa kama hawa ndio walikuwa wamepost hizi vitu. Niliona hawa ndio walikuwa wamepost. Eh? Wakati walikuwa wanachukua kamera ama mwenye alikuwa kuchukua kamera alikuwa wapi? Si ni hao hao tu ndio walikuwa wanachukua, wako wanachukua faces zao watu.
Ama ni AI?
Haikuwa AI. Ile kitu tuliona mapanga ikitoka kwa magari. Tuliona mapanga watu wakikimbia nao.
Yes.
Wakisema hawa ni wachache.
Oh, but ilikuwa kwa rally, Babu Owino aliona akisema ni wachache waende.
Kwa rally nataka nikuulize.
Oh, sijui walikuwa wapi hapo, unajua mobile vizuri. Kulianza na giza, Babu akisema twende twende, hawa ni wachache.
Akasema waende. Hawa ni wachache. Wewe ni mwanasiasa umeenda kuongelesha watu wa Homa Bay. Wamekungojea karibu kando ya barabara wanataka waongeleshe. Alafu tena ukiwaona au wamekuwa magunzi.
Lakini watu wa panga walikuwa ni watu wa kuongelesha.
Hawakuwa watu wa mapanga juu hata mamama walikuwa pale, watoto walikuwa pale. Hapo penye alikuwa anaongea wakisema wengine wako nyuma, hawa ni wachache. Wale walikuwa wanangoja wakina Orengo wakuje na Sifuna wakuje watuongeleshe. Lakini walirudi kukuwa magoons.
Haya, tukimaliza hii segment ya kwanza bwana, ujumbe tukimalizia segment ya kwanza hii tupe ujumbe wote organism, closing remarks.
So mimi ile kitu ningependa kuambia vijana, tusitumike juu ya 1000. So juu imefika mahali ninapewa 1000, nataka kuenda kupiga mwenye ninamjua. Nataka kupiga ndugu yangu juu ya 1000. Hiyo 1000 hata iwezi nipeleka kitao inirudishe. Na ndio sababu mimi nilikataa mambo na hizi wanasiasa, eti mtu amekuja hata hapa Jacaranda anataka kufuatana na yeye. Mimi nafanya kazi yangu, mimi ni welder. Mimi ni msanii, nafanya welding yangu, ikifika jioni narudi kwa bunge, naenda kwa bunge. Watu wanasemanga watu wa Jacaranda hawajasoma, watu wa Jacaranda wako na majob. Hao watu ni watu wa jua kali. Kila mtu ako na job yake yenye anafanya. Huwezi kaa Nairobi na unavaa na unaniambia niko jobless. Mimi niko na job yangu. Isipokuwa mimi sijaandikwa juu hata ukienda kuniandika mimi nitakataa. Utakuwa unaniambia unataka kunipea 800. 800 na pesa yenye napata jua kali ni mingi kuliko hiyo. Mimi leo nikipata thao moja ama thao mbili, kesho ninaenda nipige shopping, lakini kwa muhindi nitaandikiwa ni 500, 1500,000, 500, 15,000 monthly. Yes, which means haitanisaidia. Nikirudi hapa nitakuwa na madeni kwa duka, kwa huko penye ninafanya nitakuwa na madeni kwa landlord bado ananidai, lakini sasa hii ninajua vizuri nikitoka hapa niende pale kwa kazi yangu sitakuwa na deni kwa duka. Nitaenda ninunue kitu yangu. So watu wa Jacaranda ni wale watu, kuna mawelders, kuna watu wa tiles, kuna watu wa sijui nini, kuna hata mechanicals, lakini wakisatoka job sasa hawako pale. Sasa hii unaona watu pale wameenda job zao, ikifika saa 10 wametoka wamerudi pale. So msituchukue kama magoons. Acha nikwambie, sasa jana niliona Duale aliongelesha Salasya.
Kata kwanza.